Mimi naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim na kukaribisha kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka vya Shamba Darasa kutoka mashamba ya AJEFarms, mashamba yanayotembea. Na hii leo tunazungumza kutoka kwenye sekta ya ufugaji, na nitazungumza na mwenzangu ambaye tunafanya naye kazi akiwa ni mtaalamu wetu kwa sababu upande wa mifugo. Mara nyingi sana tumezungumzia mambo ya kilimo cha migomba, tumezungumzia kilimo cha nanasi, tumezungumzia pasheni, lakini tumewacha wale ambao wangependa wao passion yao sio kulima, wao passion yao, mapenzi yao ni kufuga. Na mifugo iko mingi sana tunaofuga AJEFarms. Tunafuga mbwa, bata, bata bukini, bata mzinga, kanga, sungura, kama nilivyosema mbwa aina tofauti tofauti, pia mbwa ulinzi, mbwa urembo, njiwa. Umeona? Kwa hiyo tuna mifugo mingi ambao tungependa kukushirikisha nawe ili utazame kwamba fursa zinaanzia pale nyumbani kwako. Si lazima utoke uende kokote, labda si nje ya nchi au mkoa mwingine. Unaanzia pale nyumbani kwako, jenga banda, anza kufuga mfugo unaohitaji wewe na upate utaalamu kutoka kwetu, tutakusaidia namna ya kufuga na kufikia masoko. So leo tungependa kuzungumzia ufugaji wa bata mzinga. Bata mzinga. Labda ni pia nimtambulishe mwenzangu hapa au nimwachie nafasi ajitambulishe, ambaye ni mtaalamu wetu wa mifugo. So karibu jitambulishe ndugu Shaban.
Naam, kwa jina naitwa Shehan Rashidi, ni mkazi wa Nyamirembe, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita.
Shehan.
Leo AJEFarms amekuja kunitembelea katika shamba darasa tulio nalo hapa katika kijiji cha Nyamirembe. Leo tunazungumzia faida au ufugaji wa bata mzinga. Bata mzinga ana faida kubwa sana. Kwanza anataga mayai mengi. Anataga mayai takriban 18 mpaka 20 akiwa amekula vizuri. Na pia anaangua mayai yote, aachi yai hata moja. Faida yake, ukiweza kumtunza kwa matunzo haya anayokuambia utafaidika, kwa sababu unamchukua anapoangua, unaweza kuwalea pia vifaranga vyao, kwa sababu yeye ana uzito, anaweza akalalia vifaranga akaweza kuviua. Kwa hiyo itabidi umnyang'anye uweze kuviweka katika boksi ama eneo ambalo litakuwa na joto, ili uweze kulinda vile vifaranga viweze kupata joto kwa wakati na kukua kwa haraka zaidi.
Wow. Yeah. Na maana Mr. Shaban hapa Mr. Shehan Rashid ambaye ndiye mtaalamu wetu wa upande wa mifugo ametupa dodoso kuhusiana na bata mzinga, na hasa amejikita moja kwa moja kwenye faida zake na kwamba ataga mayai mengi. Lakini nikufahamishe pia bata mzinga nje kwamba ataga mayai mengi, lakini bata mzinga pia kama tulivyozungumza kwenye vipindi vilivyotangulia, tulizungumzia bata bukini, na nikufahamishe pia kwamba si lazima ufuge bata bukini peke yake. Sio kwamba bata bukini peke yake ndio dili. Kuna fursa nyingine nyingi sana kutokana na hayo mapenzi yako. Bata mzinga pia naye ni fursa kubwa. Tizama bata mzinga, kwa nini tunaweza kumuuza mpaka 250,000 bata mmoja mpaka 300,000 wakati mwingine. Umeona? Sasa ni fursa kubwa, hata ukimuuza 200,000 bado unatengeneza faida kubwa sana. Sasa kwa nini bata mzinga ni dili? Yaani hiyo ndio issue kubwa. Bata mzinga ni ndege namba moja, ni kitoweo. Si ndio? Kilo yake moja kwenye hoteli za kitalii inauzwa shilingi 27,000 mpaka 30,000. Kilo hii moja. Na bata mzinga mmoja jogoo akiwa ameshiba vizuri, amelishwa vizuri, anaweza kuwa na kilo mpaka 20, hata kuzidi 25 hadi 30.
25 30.
Umeona? Sasa tazama kama unaenda kuuza hiyo kila kilo uuze 30,000, alafu bata mzinga mwenyewe ana kilo 30, si ndio? 30,000 mara 30 hiyo ni 900,000. Tazama, ina maana kuna biashara kubwa sana ndani ya ufugaji ambao watu wanapuuzia. Vitu vidogo vidogo watu wanapuuzia. Wanawaza kwamba kuchimba madini tu pekee ndio pesa ilipo, lakini pesa mara nyingine ipo kwenye shamba, yani nyumbani hapo shambani, tena pale kwenye uzio, yani kwenye ubaraza wako, kwa sababu ukiweka banda pale ukafuga, pesa iko pale pale ubarazani mwako. Ukiweka banda ukafuga mifugo, ukatazama vizuri, unapata pesa walai. Kwa hiyo ni sisi ni mashuhuda. Tumeanza kufuga mwaka 2014, sasa tuna miaka 6. Kama angekuwa mtoto tayari ameweza kutembea, ameweza kuwa mtu mzima. Kwa hiyo tumeshajua faida za ufugaji na kilimo kwa ujumla. Sasa nje ni kwamba bata mzinga faida yake kubwa ni kitoweo, lakini bata mzinga huyu tazama ni pambo kubwa sana. Mazingira mengi akichanua vile anapendeza sana. Kwa watu wengine wanakuja kununua bata mzinga sio kwa ajili ya kula tu. Yeye anataka kununua kwa ajili ya mapambo pale. Kumbuka mapambo ni sehemu kubwa ya maisha.
Wa mwanadamu. Sasa hivi watu wanavaa heleni, watu wanavaa mikufu mbalimbali, watu wanavaa saa za dhahabu, watu wanafanya nyumba. Unaweza kujenga nyumba hata milioni 5, lakini finishing ile kupamba nyumba yenyewe ikawa ni milioni 20. Kwa hiyo watu wanapenda kupamba sasa hivi. Dunia sasa hivi ni ya upambaji, si ndio? Sasa ukitaka kupamba nyumba yako, mandhari mazuri, umetengeneza nyumba yako nzuri, kama mandhari inavyoonekana, umepanda maua yako mazuri. Kumbuka pia tuna maua, sisi tunauza maua pia. Kwa hiyo unaweza kuweka tena bata mzinga akafanya mazingira yako ya mazuri, ikawa sehemu ya kitalii, ikawa sehemu nzuri ya kuvutia, hata kama umechoka unaweza kutazama ile mifugo ukafarijika, si ndio? Kingine bata mzinga ni mlinzi kwa sababu ni mkali. Ukimfundisha jinsi unavyomfundisha na kwenda. Kama mtu mgeni atamgundua ni mgeni na atamkimbiza. Kwa hiyo ukipenda pende watu atapenda. Ukisema awe mkali kwa wageni wote atakuwa mkali. Kwa hiyo namna unavyomfundisha, unajua mnyama naye anajua jinsi unavyomfundisha na anavyokwenda hivyo. Kwa hiyo ana faida kubwa sana bata mzinga. Kama alivyosema mwenzangu, pia mayai ni dili kubwa sana. Unaweza kuuza mayai tukasema mimi nafuga bata mzinga kwa ajili ya kuuza mayai, kwa sababu yai moja inauza 20,000 mpaka 25. Kwa hiyo pengine labda mambo gani ambayo ya kuzingatia kwenye ufugaji wa bata mzinga? Unafikiri ni vitu gani ambavyo mtazamaji wetu, mfuatiliaji wa vipindi vyetu kwenye mitandao ya kijamii, kupitia YouTube, kupitia Facebook, nadhani ni vitu gani vya kuzingatia kwamba hiki namba 1, 2, 3 ukivifuata hivi na wewe unakwenda kuwin?
Vitu, ndugu mtazamaji, vitu vya kuzingatia juu ya ufugaji wa bata mzinga. Cha kwanza, bata mzinga mwenyewe anahitaji banda lake liwe safi, kama anavyozingatia kwa usafi. Ukilisafisha banda vizuri, unaweza ukawa umeepusha maradhi mengi. Kimfano, bata wanaathirika kwa ndui, huwa maradhi yao makuu huwa ni ndui, kuvimba macho, hiyo tunaita ni ndui. Kwa hiyo unapokuwa unasafisha banda, hauwezi kurudia kile kinyesi kwa kukila. Na pia chakula chao unatakiwa ukitunze katika sehemu salama, sio sehemu ya kumwaga kama unavyomwagia kuku, hapana. Utakitunza, watakula kwa wakati na watamaliza. Hawa bata tunazungumzia wameitwa bata mzinga, lakini sio bata wa kuoga maji. Hawa bata waogi maji, wanakula kama kuku. Hawa bata wanakula kama kuku, hawali kama bata wengine wanazungumzia kuwa lazima chakula uweze kukiweka sehemu ukihifadhi, sio wana mwiko wa chakula hichi, mwiko wa chakula cha pana. Hawa bata unapowafuga sehemu yoyote, mahala popote, wanaweza kula chakula cha aina yoyote. Muhimu tu ni kuwajali katika usafi. Labda tungeweza kujua ni jinsi gani unaweza ukafaidika wa bata pale unapokuwa umeweza kuzalisha. Hawa bata unapowazalisha huwa wanakuwa kwa wakati, wanakuwa kwa spidi zaidi kiasi ambacho mwenyewe unaweza ukastaajabu. Unaweza ukaanza na bata wanne, baada ya miezi 6 ukaweza kupata bata takriban 30 mpaka 60. Na hawa bata unapokuwa umewafuga huna haja ya kuweza kuwafungia ndani, wenyewe wanatafuta chakula kama kuku, wanapenda vidudududu, hawana miko ya chakula. Ndugu mtazamaji.
Yeah. Asante sana kwamba nao kama ndugu mtazamaji, tumezungumza mengi sana kuhusiana na bata mzinga, kuanzia ufugaji wake, faida zake, lakini pia haujafahamu kwamba kila kizuri kinaambatana na changamoto. Bila changamoto maisha hayawezi kuwepo, si ndio? Sasa tungependa kidogo kukufahamisha yale machache tu kuhusiana na changamoto za bata mzinga. Ni pesa sawa, wana faida kubwa sana, lakini kwa nini watu wengi wameshindwa kufikia malengo, si ndio? Sasa ni vizuri kwa mtaalamu wetu hapa Shehan Ayub Rashid atatusaidia kwa faida ya wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, anaweza kukusaidia kupata uelewa namna ya kukabili hizo changamoto, na hasa ndiyo lengo kuu la AJEFarms, kuangalia namna ya kukuvusha wewe kwenye viunzi vya mafanikio, viunzi ambavyo vinazuia usipate mafanikio. Na Mr. Shaban na Shehan, sorry, unaweza kutusaidia kutueleza changamoto gani mkulima baada ya kununua vifaranga kutoka kwetu, ama mayai akachukua ametotolesha kwenye kuku, ama bata mzinga wenyewe wakubwa, changamoto gani azitegemee katika ufugaji wake wa bata mzinga?
Naam, ndugu Hajfam, nashukuru sana. Changamoto ambazo zinatokana na ufugaji wa bata mzinga, Ni kuwa bata mzinga hawa unapowachukua unahitaji kuwaweka katika mazingira salama, na pia bata hawa huwa ni wakarimu sana kwa watu. Kwa hiyo unapopata wabata unatakiwa uwahifadhi vizuri na kuweza kuwapa huduma kwa wakati. Watu wengi wanashindwa kuwafuga bata hawa. Kwanza hawa bata ni adimu. Bata mzinga watu wengi hawajui wapi wanapatikana na watawapataje, na gharama yake ni kubwa kama watu wanavyoifikiria. Lakini kwa sasa nadhani shida zenu zitakuwa zimekwisha kupitia iFarms, kwa sababu mtapata vifaranga, bata wakubwa, bata wadogo, mayai mtapata kwa wakati.
AJEFARMS ya.
Kwa hiyo tunachohitaji kukizingatia ni utunzaji wa bata kwa wakati. Manake usimchukue yule ukamfanya kama mbwa, manake ukimwachaniza unaweza ukamsababishia maradhi na ukaweza kukosa uzalishaji kwa wakati.
Kwa nini watu wengi sana wamekuwa, watu wengi wanasema anazalisha vifaranga wa bata mzinga, lakini kumekuwa na ina shida kwamba hawezi kuuza vifaranga wote, si ndio? Hawezi kuuza vifaranga wote, na vifaranga anaweza kuzalisha 20, lakini mwishowe akapata vifaranga labda hata wawili. Wengi wamekuja wakilalamika sana, nakutana na watu walalamika, bwana mimi nilikuwa nishazalisha vifaranga hata 20 wa bata mzinga, lakini nafuga nikifika hatua sina hata kimoja au nimebakiza kimoja. Unafikiri mkulima pale anakosa nini? Mfugaji pale kitu gani anakosa? Nadhani kingeweza kumsaidia.
Kama vifaranga wanahitaji chakula kwa wakati. Hawa chakula chao mara nyingi sana unaweza ukawapatia dagaa, mahindi pamoja na konokono ukazichanganya, ukaweza kuwekea vifaranga kwa wakati wakawa wanakula. Lakini mara nyingi sana wanapata malazi pale utakapokuwa umeweka chakula sehemu moja, manake wakawa wanakula chakula huku kitakapochelewa ama kuisha, wanaweza kurudia kile kinyesi chao, ndio kinasababisha kuwakuta wale bata wameweza kunyanyua manyoya juu kama vile wana minyoo. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha sana kukosa vifaranga vile kwa wakati, kwa sababu utunzaji wake unakuwa ni mdogo. Manake ukijali katika utunzaji wa vifaranga utaweza kupitisha wote bila kupoteza kifaranga hata kimoja. Inachotakiwa kuzingatiwa pale utakapokuwa imeangua ile bata, unatakiwa uchukue vile vifaranga uvihifadhi sehemu ya joto takriban wiki 2, baadaye ndio muachie mama yake, anaweza kuwapitisha wote akawalea kama kuku ama kanga kwa wakati.
Aha. Ni jambo zuri, asante kwa kuweza kutufafanulia kuhusiana ufugaji wa vifaranga wa bata mzinga. Changamoto kubwa sana ya ufugaji wa bata mzinga ipo kwenye ufugaji wa vifaranga, kama ilivyo kwa kuku ama kwa mifugo mingine, lakini kwa bata mzinga vifaranga ndio kuna changamoto kubwa sana. Na mtaalamu wetu hapa ametufafanulia vizuri kabisa kwamba lazima ujali usafi, usafi wa chakula, usafi wa maji, na wapate joto la kutosha angalau kwa wiki 2. Ndio, chakula cha kutosha, chakula safi ambacho kinaendana na umri wao. Kwa masomo mengine zaidi, unajua uzoefu ni mwalimu tosha. Tuna uzoefu wa kutosha katika masuala haya. Inakuwa ni ngumu sana kwa dakika hizi chache kukuelezea kila kitu kuhusiana na bata, ufugaji wa bata mzinga kwa tija. Kwa mawasiliano zaidi, pengine unataka kujua zaidi kwamba kuna kingine hujakielewa hapa, pengine una maswali na pengine ungehitaji kujifunza zaidi na kuchangamkia hii fursa ya ufugaji wa bata mzinga, unaweza kutupigia simu kwa namba 0757 757 968. Lakini pia wale ambao ni .com, wale kizazi cha leo, mnaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook ambao tunapatikana kwa jina la AJEFARMS. Jaza tu AJEFARMS, AJE Farms. Utaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook na kupata masomo bure kabisa bila kulipia chochote. Kila siku tunaweka taarifa mbalimbali hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Lakini pia unaweza kwenda YouTube. Hiyo nakusisitiza sana. Na kwa sababu tunaweka video kila siku kwa YouTube, kwenye channel yetu ya YouTube, ukienda kule usikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube ili upate kuona video zile kwa wakati. Kila tunapoweka videos unapata taarifa kwamba AJEFARMS leo bwana wako mashambani bwana. Leo wanazungumzia bata mzinga. Leo wanazungumzia bata bukini. Leo wanazungumzia fursa ya kufugaji wa njiwa. Leo kuna wanazungumzia masoko labda ya ndizi. Kesho yani utapata taarifa kwa wakati. Yani kama vile tutakuwa pamoja. Na angalia ni kifurushi chako kidogo tu, MB zako kama 500 unatizama kujifunza mambo ambayo yatabadilisha maisha yako kutoka hali ya kulialia kwamba maisha ni magumu kwenda kuanza kuhesabu milioni ama dola Zinazotokana na ufugaji na kilimo. Kwa hiyo sisi tupo karibu nawe, na wale ambao wangependa kufika kabisa mashambani kwetu kabisa moja kwa moja, ndio tunatoa address, tunatoa ile anwani zetu za maeneo ofisi zetu zilipo. Kwa Bukoba tuko Bukoba Manispaa, ndio ofisi yetu, kituo cha maonesho kilipo Bukoba Manispaa, barabara ya Nshambya, kama unaelekea barabara ya Nshambya wanaita Kashozi Road, Kashozi Road. Kutoka stendi kuu unaelekea Nshambya ni kama nusu kilomita hivi, ni upande wako wa kushoto utaona bango kubwa kabisa AJEFARMS, mashamba yanayotembea. Lakini kwa upande wa Geita, mkoa wa Geita kama tulivyosema, tupo mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kijiji cha Nyamirembe, kitongoji cha Nyakariro. Ukifika beri ya Nyakariro, kama unatokea Chato kuelekea Bukoba, ni upande wako wa kulia. Utaona hapo bango kubwa kabisa pia napo utaona mifugo kabisa pale. Utaona AJEFARMS, bango la AJEFARMS, mashamba yanayotembea. Lakini kama unatokea Bukoba ukiwa unaelekea Chato, nani Chato ama unaelekea Geita, ni upande wako wa kushoto. Ukifika tu Nyakariro kwenye beria utaona tu bango kubwa na mandhari kabisa kwamba hapo kuna shughuli za ufugaji, utaona tu mwenyewe. Utaona hilo bango limeandikwa AJEFARMS, mashamba yanayotembea. Tunawakaribisha watu wote kujifunza, sio wakati wa nane nane tu. Sisi ni kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Karibu sana.